Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38 mpaka mstari wa 39. Matendo 2:38 mpaka 39. Alafu tutasoma tena Samueli wa kwanza sura ya 16 mpaka hiyo sura yote hiyo mpaka 17 kule, lakini unaweza ukaandika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Nisome sasa maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38 mpaka mstari wa 39. Matendo 2:38 mpaka mstari wa 39. Sura hii yote kwa ujumla wake inazungumza mambo mengi kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini tunasoma mstari wa 38 mpaka mstari wa 39. Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Narudia, Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Maneno hayo yameandikwa na mwandishi Luka mtakatifu. Huyu yeye ni msomi mzuri na ameandika kitabu cha Luka, lakini pia ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume, na vitabu vyake vyote viwili hivi ameviandika katika namna ya ustadi sana, kiasi ambacho ukikaa ukisoma hivi vimetumia lugha nzuri na rahisi, na ni vitabu ambavyo ameviandika katika namna ya ustadi sana. Sasa maneno hayo alikuwa anayasema Petro, mtumishi wa Mungu huyu, na alikuwa anawaambia kina nani siku hiyo alipokuwa anayasema haya maneno? Alikuwa anawaambia Wayahudi pamoja na watu waliokuwa ni wakazi wa mji huo wa Yerusalemu. Ilikuwaje mpaka akawaambia? Ni kwa sababu watu hawa wanafunzi wa Yesu pamoja na wale wanaotajwa kama mitume 11 pamoja na wanafunzi wengine wa Yesu walipokuwa wamekaa wamekusanyika mahali pamoja, na ahadi hiyo ya kujazwa Roho Mtakatifu ikawa imetimia kwa hawa wanafunzi hawa. Sasa jambo hilo kwa vile lilikuwa ni kama mara ya kwanza hivi, na likaleta watu kama hali ya mshangao hivi, wakawa wanashangaa, wengine wakawa ni kama wanastaajabu, wengine wakawa kama wana maswali maswali hivi, yani kwamba jambo hili lina maanisha nini? Na tangu hapo siku hizo za nyuma hawakuwahi kuona kwa macho yao watu wakinena kwa lugha. Tangu hapo hawakuwahi kuona namna ambavyo Mungu alivyokuwa amejidhihirisha, watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Hawakuwa wamewahi kuona kwa macho yao. Sasa walipokuwa wameona kwa habari hawa wanafunzi vile walivyokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, wakawa ni kama wanashangazwa hivi, na wakawa ni kama wanashtuka hivi, na wakawa kama wanastaajabu hivi. Na watu hawa sasa cha ajabu wakawa wamefika mbali zaidi, wakasema bila shaka hawa watu watakuwa wamekamatwa na hali ya ulevi. Sasa Petro akawa amesimama, akawa anajibu hayo mashaka yao na akawa anajibu hayo maswali yao. Na kule juu amesema mambo mengi, lakini mstari wa 38 Biblia anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na mstari wa 39 anamalizia Petro anawaambia wale watu, anasema kwa kuwa ahadi hii sio ahadi kwa ajili ya watu wengine, wala sio ahadi kwa ajili ya watu fulani fulani hivi, isipokuwa anasema hii ahadi ni kwa ajili yenu, lakini ni kwa ajili ya watoto wao. Lakini ilikuwa ni ahadi kwa ajili ya watu waliokuwa mbali, lakini hii ilikuwa ni ahadi kwa ajili ya watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ujumbe huu ukiusoma ni ujumbe ambao unaleta kama faraja hivi kwenye maisha yetu sisi watu wengine ambao tumeokoka katika siku hizi za kurudi kwa Yesu. Ukisoma haya maneno yanatuletea hali ya kuimarika na sisi na ya kuendelea kudumu katika kumwamini Mungu kwa sababu ya huyu Roho Mtakatifu, si kwa ajili ya watu fulani fulani kama ilivyokuwa siku za Agano la Kale. Manake zamani siku za Agano la Kale Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa hadhi fulani, ya watu waliokuwa kama maalumu hivi, waliotengwa kwa ajili ya shughuli maalumu, wakiwemo wafalme, wakiwemo pia na makuhani, au ndio waliokuwa wamewekewa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sasa katika siku hizi, mara baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu na mara baada ya kupaa kwa Bwana Yesu kwenda mbinguni, ahadi ya Roho Mtakatifu hii imekuwa ni kwa ajili ya kila mtu, ni kwa ajili ya watu wote yani. Kwa hiyo hilo ni jambo linalotufanya sisi watu tuliookoka kuendelea kujisikia vizuri sana, ni kwa sababu Roho Mtakatifu huyu ni kwa ajili yetu. Kuna faida nyingi za mtu kujaa Roho Mtakatifu. Na zamani ilikuwa ni kama kwa watu maalumu hivi, na zamani ilikuwa ni kama kwa watu wa hadhi fulani hivi, lakini kwa sisi watu tunaoishi katika siku hizi za leo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu pengine kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yetu. Yaani kama kuna vitu ambavyo ni hitaji kwa kila mtu anayeitwa Mkristo, kwa kila mtu ambaye amemkubali Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama kuna kitu ambacho inaweza ikawa ni hitaji la muhimu, kama kuna kitu kinaweza ikawa ni hitaji la lazima, basi ni hiki: Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa watu wote waliookoka, hasa wewe na mimi ambao tunaishi katika hizi siku ambazo dunia imekuwa kama imejawa na uharibifu wa kila namna, wa kila aina. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sasa kuna faida nyingi za mtu kujaa Roho Mtakatifu, na pengine hata wewe nikikwambia utaje, unaweza ukazitaja faida chungu mzima. Yani ziko faida nyingi kweli, sio chache, ziko faida nyingi sana za watu kujaa Roho Mtakatifu. Kuna faida mara faida mara faida, ziko nyingi sana faida za watu kujaa Roho Mtakatifu. Lakini jioni ya leo mimi nitaisema sana faida moja tu. Jioni ya leo nitaisema faida moja tu ya mtu kujaa Roho Mtakatifu. Kuna faida moja ya muhimu inayoweza ikampata mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Na faida hii sasa, kwa wale wanaoandika, unaweza ukaandika ya kwamba Roho wa Mungu humtambulisha mtu kwa sifa za ziada. Roho wa Mungu ana faida moja ya muhimu, na faida ya mwenyewe ni hii ya kumtambulisha mtu kwa sifa za ziada. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kumtambulisha mtu kwa sifa za ziada. Kila mtu jioni ya leo, sisi tulioko hapa, pengine huyo uliyekaa naye unaweza ukamfahamu kwa sifa hiyo hiyo ambayo wewe unaiona yani. Lakini kila mmoja miongoni mwa sisi watu tuliookoka, kila mmoja anayo sifa ya ziada ndani yake. Kila mtu ambaye ameokoka ana sifa ya ziada. Sasa sifa hiyo ya ziada haiwezi kujidhihirisha hivi waziwazi Mpaka pale Roho Mtakatifu anaweza atakapokuwa ameingia ndani ya mtu. Roho wa Mungu atakapokuwa ameingia ndani ya mtu na mtu huyu atakapokuwa amejazwa Roho, ile sifa ile ya ziada ndipo inapoweza ikajionyesha hivi waziwazi na kwa watu wengine. Wezi kujielewa ile sifa ya ziada ile ulionayo, lakini wewe uliyekaa naye huwezi ukamuelewa ile sifa ya ziada ile alionayo. Yaani ana kitu cha ziada huyo uliyekaa naye, na pengine wala huwezi kukiona hivi mpaka pale mtu huyu yule Roho Mtakatifu atakapokuwa amemjaza, ndipo ambapo unapoweza ukaona ile sifa ya ziada hizi, kwa sababu Roho Mtakatifu miongoni mwa kazi nyingi sana alizonazo huwa anafanya kazi ya kumtambulisha mtu kwa sifa ya ziada alionayo. Maandiko yetu tunayo yasoma kwa habari ya hiyo sifa ya ziada ni kwenye kile kitabu ambacho nimekisema cha Samueli wa kwanza sura yetu ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Nisome hapo maandiko kwa sura hiyo ya 16, Samueli wa kwanza mstari wa 13. Na mistari hiyo iko mingi, lakini wewe ukirudi unaweza ukasoma sura hiyo yote na ukaenda ukasoma mpaka sura ya 17, lakini mimi nianzie tu kuisoma hiyo sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Narudia, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Ni Daudi huyu akiwa hajatajwa sana kwenye maeneo mengine, lakini leo hapa anatajwa. Ilikuwa ni kama anatiwa mafuta kwa mara ya kwanza na Samueli. Sasa miongoni mwa watu waliotajwa kwenye Biblia, kati ya watu waliotajwa mara nyingi sana ni pamoja na Daudi. Na kwenye mistari hiyo kwa mara ya kwanza kabisa unaona Daudi anatiwa mafuta na Samueli mtumishi wa Mungu. Sasa mara baada ya Daudi kutiwa mafuta, kilichotokea hapa Biblia inaandika, anasema alipokuwa tu ametiwa mafuta hapo kati ya wale ndugu zake, alikuwa na ndugu wengi wenye sifa mbalimbali za muonekano, za ushujaa na sifa za kila aina. Lakini Daudi yeye alipokuwa amepata hiyo neema ya kuchaguliwa kati ya ndugu zake, alipotiwa mafuta tu na Samueli, Biblia inaripoti, inaandika, anasema na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa Daudi huyu siku za nyuma ni kama alikuwa mtu tu kama watu wengine. Alikuwa mtu tu kama watu wengine. Na kwa sababu alikuwa mtu kama watu wengine, mara tu alipokuwa ametiwa mafuta sasa na Samueli, ndipo hapo hiyo roho ya Bwana ikaanza kumjilia kwa nguvu tangu siku hiyo ambayo amekuwa ametiwa mafuta na Samueli. Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi ya kumtambulisha mwanadamu au ya kumtambulisha mtu kwa sifa zile za ziada ambazo yeye anazo au ambazo yeye amewekewa na Mungu mwenyewe wa mbinguni. Na mara baada ya tendo hili, sura zinazofuata kule mbele zinaandika mambo mengi sana yanayohusiana na Daudi. Mara baada tu ya jambo hili, sura zinazofuata kule mbele zote zinaeleza mambo tofauti tofauti mengi ya maana na ya muhimu kuhusiana na huyu Daudi, huyu mtumishi wa Mungu. Sasa kusoma mstari wa 18, Kisoma mstari wa 18 au tuanzie tu mstari wa 14 mpaka wa 22. Biblia inasema kuanzia mstari wa 14, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, pelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda na kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Niurudie mstari wa 19 na niurudie ule mstari au wa 18. Mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi akipiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Sasa mstari huu wa 18 na ukianzia ile mistari mingine ya pale juu, mfalme huyu Sauli alipokuwa kwenye mazingira hayo magumu, ni kama mwenye mashetani hivi, akawa anataka kupata msaada kwa ajili ya yale mashetani yaliyokuwa yameukamata moyo wake, akili yake na ufahamu wake kwa ujumla. Pamoja na kuwa na ufalme, ana hadhi kubwa sana, lakini pamoja na kuwa na hadhi hiyo alionayo ya ufalme, bado alikuwa anateswa na nguvu za shetani. Watumishi wake hawa wakawa ni kama wanajaribu kutoa ushauri hivi, yani kwamba kulingana na mazingira haya ulionayo, anahitajika mtu ambaye anaweza akasimama mbele yako, na mtu huyo atakuwa anafanya kazi ya kupiga kinubi ili hayo mashetani ulionayo ndipo yanapoweza yakawa yanakutoka wewe Sauli. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa mtumishi huyu wa Sauli akawa anamuelezea mtoto huyu wa Yese miongoni mwa watoto wengi alionao, na mtoto huyu hakuwa mtoto mwingine isipokuwa alikuwa ni Daudi. Na ukifuatilia Daudi huyu sasa ndiye yule Daudi ambaye kwenye ile sura ya 16 mstari wa 13 pale tunaona alikuwa ametiwa mafuta, halafu roho ya Bwana ikawa imemjilia kwa nguvu ndani yake. Mara tu baada ya Daudi kutiwa hayo mafuta na roho ya Bwana kumjilia juu yake, sifa za pekee hapo zilizokuwamo ndani ya Daudi ambazo hazikuwahi kuonekana popote pale, ndipo zikawa zinatajwa na huyu mfalme na zinatajwa na wale wafanyakazi wa mfalme Sauli aliyekuwa anatawala wakati huo. Jambo la pekee sana kwamba hatuoni huku nyuma kama Daudi aliwahi kujitambulisha popote, lakini mara baada ya kupakwa mafuta na mara baada ya Roho wa Bwana kumjilia, sifa hizo za Daudi zinaanza kutajwa tangu hapo, na sifa zingine na sifa zingine na zingine. Lakini sifa hizo za kwenye mstari wa 18 nazipenda sana, ya kwamba Daudi huyu anaelezewa kama mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, na ustadi huo anaelezewa tena kama ni mtu shujaa. Hatuoni popote kwamba kuna tukio lolote lile ambalo aliwahi kufanya Daudi kwa habari labda ya ushujaa wake, wala paonekani popote, isipokuwa mara baada tu ya kutiwa mafuta na Roho wa Bwana alipokuwa amemjilia Daudi, ndipo Daudi sasa anatambulishwa hapo na mfanyakazi wa Sauli kama mtu mwenye sifa ya pekee na mwenye sifa za ziada, ya kwamba huyu ni mstadi wa kinubi, lakini alikuwa ni mtu shujaa. Na sio tu mtu shujaa, alikuwa ni hodari wa vita. Na sio tu hodari wa vita, lakini alikuwa ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kunena kwa busara. Lakini si tu kunena kwa busara, alikuwa ni mtu mzuri, na si tu mtu mzuri, lakini alikuwa ni mtu ambaye Bwana yuko pamoja naye. Ndugu zangu, hakuna kitu cha maana kama sisi watu tuliokoka kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, Roho wa Bwana akijaa ndani yako, unaweza ukaona kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani yako, na vitu hivyo pengine havijidhihirishi sana waziwazi hivi, yani, na pengine hizo sifa za ziada hata wewe mwenyewe mkini wala huwezi kujigundua hivi, yani kwamba kuna kipi ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu na ukajaa kweli kweli, ile sifa ya ziada ile ambayo pengine hata wewe mwenyewe unaishi tu, unatembea tu, unafanya tu shughuli zako, wala huwezi kujiona, wala huwezi kujijua, na wala hujawahi kuambiwa na mwanadamu mwingine, hata rafiki yako wa karibu yumkini hata haelewi kwamba hiyo sifa ya ziada unayo. Ukijaa Roho unaweza kuona sifa hiyo ya ziada inajidhihirisha, yani, na pengine inaweza ikakuletea faida wewe mwenyewe, lakini pia inaweza ikailetea faida hata ufalme huu wa Mungu. Jamani, amina. Tunazo sifa za ziada, tunavyo vitu vya ziada ndani yetu, na vitu hivyo pengine unaweza ukawa unatembea tu hivi, yani wala huwezi kujigundua, wala huwezi kujiona, wala huwezi kujielewa. Pengine uko uwezo wa ziada tena zaidi ya vile unavyofanya katika maisha haya ya kila siku. Sasa ni nani wa kukuambia, au ni nani wa kudhihirisha ule uwezo wa ziada? Ni nani anaweza pengine hata akakaa labda na kukuelekeza ni kwamba wewe usijione kama duni duni hivi, yani usijione kama mnyonge mnyonge hivi, una kitu cha maana sana Mungu amewekeza ndani yako. Hakuna mtu ambaye anaweza labda akakwambia, isipokuwa pale utakapokuwa umejaa Roho kikamilifu kabisa, pale ndipo utakapoona ile hali ile, ile nguvu ile, ule uwezo ule, yale mambo yale ya ziada ambayo Mungu ameweka ndani yangu na kwako, ndipo unapoweza ukaona yakajidhihirisha hivi waziwazi. Jamani, amina. Jamani, amina. Tunavyo vitu vingi, tunayo mambo mengi, tunazo sifa nyingi za ziada kwenye maisha yetu haya ya kawaida kabisa, na hata kwa habari ya maisha yale ya kiroho. Lakini mambo hayo ya ziada na vitu hivyo vya ziada, mpaka pale tutakapokuwa tumeendelea kumtaka Bwana na nguvu za Roho wake Mtakatifu, ndipo ambapo ile nguvu ya ziada, vile vitu vya ziada, ule uwezo wa ziada, zile sifa za ziada ambazo Mungu ameweka ndani yetu zinapoweza zikajidhihirisha katika maisha yetu. Ziko sifa nyingi na ziko faida nyingi za mtu kujaa Roho Mtakatifu, lakini faida hii moja ni faida ya muhimu. Yani kama umenielewa nipungie mkono hivi. Yani naweza ukasema mambo mengi na pengine kuna mtu akawa ameachwa hapo. Yani kwao tunapokuwa tumejaa Roho Mtakatifu, kwa Daudi huyu mtumishi wa Mungu, mara baada ya kupakwa mafuta na mara baada ya Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana kumjilia Daudi kwa nguvu, ndipo ambapo tunaanza kuona mambo kadha wa kadha yakiwa yanatimia kwenye maisha ya Daudi. Na safari ya Daudi haikuishia hapo, haikuishia hapo. Safari ya Daudi iliendelea mara kuendelea mara kuendelea, na baadaye mistari ile ya chini tuliyoisoma Daudi hakuishia tu kubaki kwenye makazi yale ya Yese pamoja na ndugu zake wengine. Mara baada ya Daudi kuendelea katika maisha yake tu ya kawaida, akawa Sauli mfalme ameenda mpaka amemuomba Yese baba wa Daudi amchukue Daudi akae naye. Akawa ni kama mtu hivi aliyepata kibali hivi mbele ya mfalme. Yani hakuwa na sifa nyingine wala hakuwa na kitu kingine pengine cha pekee sana kilichomfanya Sauli avutiwe na maisha ya Daudi, isipokuwa tu tunaona hapa kwenye Biblia ya kwamba mtu huyu yeye alikuwa amejaa tu hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Yani tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kuliko wakati mwingine wowote, na yeye kama akijaa ndani ya maisha ya kila mtu zile sifa za ziada, yale mambo ya ziada yale ambayo pengine mengine yamekuwa ni kama yamejificha sana, na mengine yanaweza kawa ni kama mambo ambayo huwezi hata wewe mwenyewe kujielewa hivi, na kuna hatari kubwa ya mtu kuto kujigundua, yani kwamba mimi ni wa thamani kwa kiwango gani. Kuna hatari kubwa ya mtu kutojigundua kwamba yeye ana thamani kiasi gani mbele za Bwana. Sasa kujigundua huku hakuji hivi hivi mpaka Roho wa Bwana atakapokuwa amemjaza mtu, yani ndipo ambapo mtu huyu anaweza akaona kabisa ni kwamba kumbe mimi nami nina vitu vya thamani, ni mtu wa maana, ni mtu wa muhimu katika ufalme wa Mungu. Usipojitambua hivi ni rahisi sana pengine mazingira mengine hata kuishi kwa kujiachia tu na kuishi tu kama wanavyoishi watu wengine wa kawaida kawaida ni. Lakini wewe uliyeokoka, wewe wala sio mtu wa kawaida kawaida kama watu wengine, isipokuwa tu pengine labda hatujajielewa vizuri, na kujielewa kwetu pengine kunakuwa kama kunapungua hivi mpaka pale Roho wa Bwana atakapokuwa amejaa ndani yetu na ndani ya maisha yetu, ndipo ambapo tutaweza kuiona ile thamani ile ile ambayo Mungu anaiona kwenye maisha yetu. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Sasa muda wetu unakimbia, lakini kulikuwako na sifa za ziada hata kwa Samsoni. Na Samsoni huyu yeye ni kama kujijua hata kwa habari ya kuzaliwa kwake, kwamba kulikuwa ni kuzaliwa katika namna ya utofauti hivi na watu wengine. Kwa hiyo akawa anajiona ni kama watu wengine. Na wakati mwingine Roho ya Bwana ilikuwa inamjilia kwa nguvu, anafanya mambo makubwa sana, lakini utaratibu wake wa maisha haukuwa umebadilika. Alikuwa anaendelea tu kuishi kama wanavyoishi watu wengine. Na mwisho wa Samsoni haukuwa mzuri sana, ulikuwa ni mbaya, lakini ashukuriwe Mungu, baadaye toba yake ikawa ni toba yenye kueleweka na ikawa ni toba yenye maana. Hata kifo chake kikawa ni kifo chenye kumfanya akamuone Mungu, na baadaye anatajwa kule mbele kama ni miongoni mwa watu ambao ni mashujaa wa imani. Sasa tumalizie labda somo letu ya kwamba ni hatua zipi au mambo gani yanayoweza akamfanya mtu ajazwe Roho Mtakatifu, namna ya kumpokea Roho Mtakatifu au hatua za mtu kujazwa na Roho Mtakatifu. Yako mambo mengi yanayoweza yakapelekea mtu kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na jioni ya leo tunataka tuangalie mambo kama 7 hivi yanayoweza karahisisha au yanayoweza yakamfanya mtu ajae nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, mambo yanaweza kumsaidia mtu au mambo yanayoweza yakapelekea mtu kujazwa Roho Mtakatifu au hatua za mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni kujua au kuanza kuona. Kujua au kuanza kuona tayari Mungu ameshatupa Roho Mtakatifu. Ni kujua au kuanza kuona tayari Mungu ameshatupa Roho Mtakatifu. Hili ni Jambo la kwanza la muhimu sana linaloweza likamsaidia mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Yako mambo mengi sana, mimi nimesema mambo 7 tu yanaweza yakamrahisishia mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, kuishi huku ukiwa unaelewa au ukiwa unajua au pale utakapokuwa unaanza kuona ya kwamba tayari Roho Mtakatifu tumeshapewa tayari na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa habari ya kushuka Roho Mtakatifu, yeye alikwisha kushuka tayari na anaendelea kutenda kazi hata sasa. Sasa kwa habari ya kujazwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu sisi, huwa kunatokea mpaka pale akili ya mtu, moyo wa mtu na ufahamu wa mtu uelewe kabisa kwamba huyu Roho Mtakatifu ni tayari ameshakwisha kumwagwa hapo kwa ajili ya watu ambao wameokoka kama wewe na mimi hivi tulivyo, yani wala si kwa ajili ya watu wengine. Usipokuwa na ufahamu huo, unaweza kuona ni kama tunaongea jambo hivi geni sana au jambo ambalo pengine haliwezekani kabisa hivi yani. Roho Mtakatifu yupo, na tangu aliposhuka hapa kwenye hiyo siku ya Pentekoste haijawahi kutokea labda kuna siku akawa ameondoka asiwepo tena. Roho Mtakatifu yupo yani. Na kwa vile yupo, yani tayari amekwisha kumwagwa, huyo ni kwa ajili ya kila mtu. Ni swala tu la mtu mwenyewe kuwa na ule uwezo au ule ufahamu wa kujua kwamba tayari Roho Mtakatifu yupo, ila ni jukumu tu la mimi mwenyewe kuwa tayari kujazwa. Kama mtu hivi ambaye pengine labda uko hapa alafu linajitokeza hitaji, na hitaji hilo labda linaweza likawa ni hitaji linalohusiana na fedha. Sasa kama una akaunti yako benki, na kule kwenye akaunti yako una fedha tayari, yani haina haja sasa ya kutembea labda kinyonge ipi, yani katika hali kama ya unyonge hivi, kana kwamba labda hauna hata mia hivi, yani kwa sababu kisha kuwa nayo fedha yako benki, yani hata ukipatwa na shida hivi, yani unajua kabisa ni kwamba kule nina kiasi kadhaa cha fedha, yani katika hili naweza nikaenda nikatoa hela yangu alafu nikaitumia. Jamani amina. Jamani amina. Roho Mtakatifu yupo tayari, yani yuko hata hapa tulipo, yupo Roho wa Bwana. Kwani swala tu la mtu mwenyewe kuishi huku akiwa anajua kabisa yani kwamba Roho wa Mungu yupo, amekwisha kumwagwa. Haikutokea hata mara moja labda pengine Mungu akaahirisha hivi akasema Roho Mtakatifu asiwepo duniani. Yeye yupo na hata hapa yupo. Kwa hiyo ni jukumu tu la mtu mwenyewe kujua ya kwamba Roho Mtakatifu yupo na huyo yuko tayari na Mungu amekwisha kutupa tayari, ila ni jukumu letu sisi sasa kuendelea tu kumpokea. Jamani amina. Ni jukumu lako wewe na ni jukumu langu mimi kumpokea. Hiyo ni hatua ya kwanza ya muhimu, inaweza katusaidia sisi kujazwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, tunaona hapo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Yanaelezwa mambo mengi kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na hawa watu hawa wanafunzi wa Yesu kama ambavyo walikuwa wamejikusanya hapo mahali pamoja, na Biblia inaeleza kukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo uendao kwa kasi. Baadaye wakaanza kuona kama ndimi hivi za moto, na ndimi hizo zilikuwa zimewakalia kila mmoja wao. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akawa amewajaza watu wao. Baada ya kujazwa kwa watu wao, watu hao wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Na mara baada ya hapo hatuoni kama ukurasa kwa habari ya Roho Mtakatifu ulikuwa umefungwa, na Roho Mtakatifu mara baada ya kuwajaza hawa waliokuwako siku hiyo kwamba aliondoka kwenda mbinguni. Aliendelea kutenda kazi hapa ulimwenguni yani. Na hata sasa Roho Mtakatifu anaendelea kutenda kazi na anaweza kumjaza kila mmoja, kila mtu, kila mtu.
Haijalishi huyu mtu huyu ni umri gani, wa miaka mingapi, kazi yake ni nini, elimu yake ni nini. Tayari alikwisha kumwagwa, na kwa vile alikwisha kumwagwa huyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mwanadamu. Jamani, amina. Lakini hatua ya pili ya mtu kujaa Roho Mtakatifu ni kuwa na toba ya kweli. Kuwa na toba ya kweli. Hiyo ni hatua ya pili ya mtu kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, kuwa na toba ya kweli. Yale maisha yale ya toba ya kweli yanamfanya mtu ajae nguvu ya Roho Mtakatifu, toba ya kweli. Sasa napoongelea toba ya kweli, hii inaweza ikawa ni ile siku ya mtu alipokuwa anamkubali Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ile ilikuwa ni toba ya mtu, na hapo ndipo tunaposema mtu huyu ameokoka. Lakini mara baada ya kuokoka sasa, alafu tupo kanisani kama hivi tulivyo hivi, kwenye maisha haya ya ulimwengu huu, pengine kuna mambo kadha wa kadha tunayokutana nayo, na mambo hayo ya na inajisi mioyo yetu. Sasa pale mtu anaponajisika, mtu huyu analazimika kuwa na maisha endelevu kabisa ya toba ya kweli. Na ninapoongelea toba ya kweli, toba sio kuungama. Toba wala sio kuungama, yani toba hii sio kuungama, ile toba ya kweli, yale maisha yale ya toba ya kweli, wala sio kuungama. Kuungama hakufanani na toba, yani kuungama huwa kwenyewe ni kama kuanzia ndani ya moyo wa mtu, yani huku sio, huku sisi hatuungami. Sisi huwa tunafanya toba. Na ukifanya toba mara moja kwa habari ya jambo fulani, kwa habari ya mambo fulani, kwa habari ya mambo kadha wa kadha, basi ni kuchukua hatua hapo ya kuendelea kuishi katika maisha hayo ya yale mambo yale ambayo uliyatubia, kana kwamba ni mtu ambaye hatoyarudia tena kwa gharama yoyote ile yale maisha aliyokuwa nayo kabla ya toba. Mara kadhaa wakati mwingine imekuwa ikihubiriwa labda injili hivi, yani alafu labda kama ni mchungaji au kama ni mgeni yoyote hapa akasema labda kama unajiona una 1 2 3. Watu tumekuwa tukija hapa mbele na tukaomba tukalia kwa machozi mengi kabisa. Sasa mara baada ya kutoka hapa mbele hapa, hiyo toba yako hiyo inatakiwa iambatane na kutoyarudia tena yale mambo ambayo umeyatubia yale, yani hapa mbele. Sasa cha ajabu leo katika siku hizi za leo, kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa ni kama jambo gumu sana, kwa sababu watu ni kama hawana toba ya kweli hivi. Yani mtu huyu anatubia jambo fulani leo, kesho unaweza ukakuta amefanya lile lile, yani katika namna ile ile. Mtu anaweza akatubu kwa habari ya mambo fulani leo, alafu unaweza ukaona labda siku nyingine tena akaendelea kufanya vile vile kama alivyofanya. Labda inaweza kawa ni kwa habari ya toba kuhusiana na kutokutoa kwa uaminifu fungu la 10. Mtu anaweza akaja hapa mbele akalia na machozi na akaombewa na akawekewa mikono, pengine akitoka hapo mtu huyu unaweza ukaona kabisa ni kama amechagua kuanza upya hivi, lakini unaweza ukaona mara baada ya siku kadhaa mbele, miezi kadhaa mbele, unaweza ukaona tabia ile ile aliyokuwa ameitubia mwanzoni, unaweza ukashangaa imejirudia tena katika namna ile ile. Yani sasa toba, sisi watu tuliokoka huwa tunatubu, hatuungami. Tulipokuwa Roman, mimi sijui imekuwaje, yani nimesali karibu makanisa yote, yani Lutheran nimesali, Anglikana ndo huko nimepatia na kipaimara, na Roman pia nimesali. Kwa hiyo kule Roman sasa na nimekaa hapo nimesali miaka kadhaa, yalikuwa ni kama maisha hivi, yani unaenda Unaungama leo alafu kitoka tena labda kesho hivi, ni kama unasubiri hivi Jumapili ifike ukaungame tena hivi. Watu tuliokoka sisi huwa hatuungami, yani huwa tunatubu yani. Yaani unakaa hivi yani stand by, yani kwamba ikifika Jumapili bwana nitaenda tena yani. Ikifika Jumapili nitaenda tena yani. Sasa sisi watu tuliookoka huwa tunatubu yani mara moja kwa mara zote yani. Mara moja tu kwa mara zote yani. Ulipokuwa tunaokoka tukafanya ile sala ya toba, mara baada ya hapo sasa tusikae standby kama labda kunaweza kukajitokeza siku ya kuokoka tena alafu tuendelee na maisha yale yale. Ni kuokoka kule kule kwa mara ya kwanza kutusaidie sisi ile toba ile, yani iwe ni toba ya kutembea nayo. Yani ukilala ukiamka unaiambia moyo wako, unauambia nafsi yako, unasema kabisa kwamba mimi ni mtu niliyeokoka, ni siwezi kufanya hivi. Mimi ni mtu niliyeokoka, siwezi kufanya hivi. Mambo haya nilikwisha kuyatubia tayari. Kwa kufanya hivyo unaweza kuona Roho Mtakatifu kiulaini kabisa, yani anajaa ndani ya mtu hapo. Liko lile ombi la kwanza kabisa tunaomba la kumtaka Bwana na nguvu zake. Lile ombi lile la kumtaka Bwana na nguvu zake. Hatuwezi kuacha kuomba kwa sababu ya umuhimu wake, lakini sasa vitu ambavyo vinanyonya nguvu ni pamoja na yale maisha ya leo hii unamtaka Bwana na nguvu zake, yani nguvu zinakuja, alafu baada ya hapo sasa unaweza ukaona unaendelea na maisha, baadaye tena ni kama unajikoroga hivi kwenye baadhi ya mambo, yani nguvu inaondoka tena, unarudi tena namtaka Bwana na nguvu zake. Sisi tukimtaka Bwana na nguvu zake, yani ni kuendelea kuongezeka katika nguvu zaidi. Yani kama mwanzoni umemtaka Bwana na nguvu zake, ulikuwa na uwezo labda kunyanyua kakidumu hivi kalita 5, kimtaka tena Bwana na nguvu zake, tunatarajia tukuona hivi una uwezo wa kuinua kale kandoo kale kalita 10. Kimtaka tena Bwana na nguvu zake, tunatarajia tuone umeondoka kutoka kwenye kakindoo kale kalita 10, umeenda kabisa kwenye ile ndoo ya lita 20 au dumu kabisa la lita 20. Ukitoka hapo tukuone umevuka hiyo hatua tena ya ndoo ya lita 20, umeenda tena kwenye ndoo mbili zile za lita 20, unakuwa na nguvu ya kushika huku na huku, yani ndoo mbili za lita 20. Ukitoka hapo tukuone sasa umemtaka Bwana na nguvu zake, uwe na uwezo sasa wa kubeba pipa. Jamani amina. Jamani amina. Toba ya kweli ni hatua ya pili ya muhimu inayotusaidia sisi kujazwa kirahisi sana nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisha kuja hapa mbele ukatubu, ukaombewa, labda ukawekewa mikono ikuwezeshe kuendelea na maisha hatua ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano, na kama ni kukua kiroho kama tunavyofundishwa hivi na mchungaji msaidizi, iwe ni kukua kiroho mpaka ifike mahali sasa uwe ni mtu mzima kiroho. Na hatua hiyo itakapokuwa imetimia kwenye maisha yetu, Roho Mtakatifu kujaa ni rahisi sana. Ni jamani, amina. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Mwanadamu wa tabia ya asili yeye hawezi kuyapokea mambo ya Mungu, kwa maana kwake huyo ni upuuzi. Kwa sababu haya mambo ya Mungu haya huwa utambulikana na wale watu wa rohoni wale, yani kwa jinsi ya rohoni. Sasa toba ya kweli huwa inaambatana na wale watu ambao wamechagua kabisa kabisa kuachana na zile tabia za asili. Yani mtu anachagua kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, yani kwa namna yoyote ile, kwamba mimi jambo hili sitafanya tena katika maisha yangu. Na kwa kufanya hivyo kujaa Roho Mtakatifu inakuwa ni rahisi sana. Jamani amina. Jamani amina. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu, hatua ya tatu ya kumpokea ni aweza akawa ni kwa kuwa Kuwekewa mikono au kwa kuombewa. Kuwekewa mikono au kwa kuombewa. Weza ukampokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, na ninaposema kuwekewa mikono ninamaanisha tu kwa kuombewa. Kwa kuombewa. Kuombewa, tumeombewa wakati fulani kwa mambo mengine mbalimbali. Tumeombewa mara nyingi kwa habari ya mambo mbalimbali. Wakati mwingine ilikuwa ni kwa habari ya mambo ya afya tu ya mwili. Wakati mwingine umeombewa kwa habari ya mambo ya shughuli mbalimbali zile unazozifanya za kujipatia riziki. Na wakati fulani huwa tumeombewa kwa mambo kadha wa kadha. Lakini pia Roho Mtakatifu tunaweza tukampokea kwa njia hiyo ya kuwekewa mikono au kwa njia hiyo ya kuombewa. Ya kuombewa. Wala usione aibu kutaka kuombewa ili na wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wala sio dhambi, wala sio tatizo, kwa sababu wako watu huku tutasoma habari zao kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6. Watu hawa tunasoma hapo ya kwamba waliwekewa mikono, na mara tu baada ya kuwekewa mikono na hawa na wao wakawa wamejaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Hawa ni kina nani? Hawa ni Waefeso hawa. Na Waefeso hawa walikuwa wamekutana na mtumishi wa Mungu Paulo, na walipokuwa wamekutana na Paulo, swali la kwanza kabisa Paulo alilokuwa anawauliza hawa watu, anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Watu hawa wakawa wanajieleza sasa kwa Paulo kwamba Bwana, kwa kweli hizo habari za Roho Mtakatifu hata kusikia tu hatujawahi kusikia. Baadaye Mtume Paulo akawa amesema nao maneno machache, akazungumza nao kwa habari ya ubatizo, na akawa amesema nao mambo kadha wa kadha. Na baada ya hapo Paulo akawa amewaombea hao watu, akawawekea mikono. Mara baada ya kuwekewa mikono watu hawa na wao wakaanza kunena kwa lugha na wakaanza pia kutabiri. Kwa hiyo na watu hawa Biblia inaeleza kabisa ni kwamba walikuwa jumla yao, mstari wa 7 pale ukisoma anasema jumla yao walikuwa wanaume 12, na pengine wanawake walikuwepo, lakini Biblia inaripoti tu kwamba hapo kulikuwa na wanaume hao 12. Sasa Biblia inaporipoti kwamba hawa watu walipata au idadi yao walikuwa wanaume 12, ni kwa sababu gani? Pengine ni kwa sababu si jambo la rahisi, yani kwa sisi wanaume kukubali jambo hivi kwa haraka haraka, wala hatuko hivyo kwa kweli, wala hatuko hivyo yani kwa kweli. Sasa watu hao walipokuwa wameelekezwa na wakaelewa, na wao wakawa wameona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu, wakakubali. Na walipokubali wakawa wamewekewa mikono, na walipowekewa mikono na watu wa ghafla wakaanza kunena kwa lugha na ghafla wakaanza kutabiri pia, yani wanaume 12 hao. Sasa mara kadhaa tumeombewa kwa mambo mengine mbalimbali, na wala sio tatizo kuombewa kwa ajili ya kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, na wala si swala la kuona aibu. Pengine wewe mwenyewe ukikaa unajijua kabisa ni kwamba mimi kuna kitu kinapungua hapa kwenye maisha yangu haya ya kumcha na kumuishia Bwana. Ni wala si swala la kuona aibu, wala si swala labda pengine la kuigiza au kujifanya hivi, yani kwamba unaye wakati hauna, yani usiigize unaye wakati hauna, wala usione aibu, yani kwamba mbona watanionaje, mbona ni kama nimeokoka nina miaka mingi kanisani, yani wala isikupe shida hapo yani.
Wala usiwaze yani kwamba hivyo watanifikiriaje, watanionaje, watawazaje kuhusu mimi. Yani wewe swala hili la kujaa Roho Mtakatifu, yani kubali kwa kuombewa, kwa kuwekewa mikono, watu wanajaa Roho Mtakatifu. Na ukijaa Roho Mtakatifu faida zake ni nyingi, na faida mojawapo tumeisoma kule nyuma tayari. Kwa hiyo usiogope kwamba Bwana watanionaje, watanifikiriaje. Kila mtu yuko hapa kwa habari ya mambo yake. Na ndio maana ibada ikiisha kila mmoja anatawanyika anarudi nyumbani kwao. Kwa hiyo kila mmoja hivi yuko hapa, yani kila mmoja na haja ile ya moyo wake yani. Ibada ikiisha kila mmoja anarudi nyumbani. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi, wala haina haja ya kuogopa, wala haina haja ya kuona aibu, wala haina haja ya kuwaza kwamba watanifikiriaje, wataona nimeokoka muda mrefu, wataona labda mimi niliwahi kuwa kiongozi wa ngazi fulani. Kubali kuwekewa mikono na kuombewa, ili na wewe pia uwe ni miongoni mwa watu ambao wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo la nne ni kujua mambo yanayoambatana na Roho Mtakatifu. Kujua mambo yanayoambatana na Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu hili la nne. Kujua mambo yanayoambatana na Roho Mtakatifu. Yako mambo ambayo huwa haya ni mambo rafiki ambayo yanaambatana na Roho Mtakatifu. Lazima uwe na uwezo wa kujua ya kwamba kuna mambo ambayo huwa yanaambatana na Roho Mtakatifu. Yako mambo kama matatu hivi kwa haraka haraka kati ya mambo mengi. Lakini jambo la kwanza ambalo huwa linaambatana na Roho Mtakatifu, dalili mojawapo ya kwamba umejaa au hujajaa ni kunena kwa lugha. Hili ni jambo la kwanza la muhimu, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Sasa kama ambavyo huwezi ukaigiza, nikwambia hapa labda uigize kuongea kwa Kimasai au uigize hapa kuongea kwa Kisukuma na wewe sio Msukuma, ndivyo ambavyo pia hatuwezi kuigiza kunena kwa lugha kama hatujajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dalili, ishara mojawapo ya mtu kujaa Roho ni kunena kwa lugha. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu, dalili mojawapo itakayotuaminisha kwamba umejaa ni ule utumishi, ni ule utumishi, ni ile hali ya utumishi ule ndani yako. Yani kuna kautumishi. Roho Mtakatifu huwa wengine wanasema ni kama kifaa cha kazi hivi, yani huwezi ukajaa Roho alafu ukakubali kubaki tu hivi hivi pasipo chochote kile cha kufanya kwenye nyumba ya Bwana. Yani unaweza ukaona tu kabisa yani kwamba ni lazima kuna jambo fulani hivi unaweza ukajikuta unaingia kufanya, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama kifaa hivi cha kazi, utumishi. Jambo lingine linaloambatana na kujaa Roho Mtakatifu tunaliona ni utakatifu. Huwezi ukajaa Roho kama ambavyo ana majina mengi Roho Mtakatifu, wengine wanamuita Roho wa neema, wengine wanamuita, ana majina mengi sana, lakini mojawapo ni hilo la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila shaka, kwa vile anaitwa Roho Mtakatifu, huwa yeye anaambatana na utakatifu, anaambatana na ule usafi wa moyo. Huwezi ukajaa Roho alafu ukawa unaishi maisha yasiyo ya utakatifu. Kujaa Roho huwa kunaambatana na hali ya utakatifu. Jambo la tano ni kuondokana na hofu na mashaka. Kuondokana na hofu na mashaka. Ili mtu ajae Roho, lazima ndani ya moyo wake mtu huyu awe ameondokana kabisa na yale maisha ya hofu na yale maisha yale ya mashaka mashaka yale, yani maisha ya hofu na maisha ya mashaka mashaka. Kisha kuondokana na hofu, kisha kuondokana na mashaka, unaweza ukajikuta unajaa Roho kirahisi sana. Yani hofu na mashaka mashaka huwa wakati fulani vinamfanya Roho wa Mungu asikae ndani ya mtu, yani na si tu kutokukaa, isipokuwa Roho Mtakatifu wakati fulani anaweza asijae ndani ya moyo wa mtu kutokana na yale maisha ya hofu na maisha ya mashaka mashaka yale. Yani kama utaondoa hofu na kama utaondoa mashaka ndani yako, naweza kawa ni rahisi sana sisi kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ukisha kuyaondoa hayo mashaka mashaka, ukishaiondoa ile hofu ndani yako, unaweza ukaona imani yako Kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa inaongezeka kadri siku zinavyozidi kuendelea. Yaani ile imani ya kujaa Roho itaongezeka, na sio tu imani ya kujaa Roho, lakini utaendelea kuandaa ule moyo wako vizuri kabisa. Yani utakuwa umefanya maandalizi kama ya kuandaa hivi moyo wako kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na uandaaje moyo? Utaona tu kabisa ni yale mashaka mashaka na hofu ya maisha itakapokuwa inaondoka, na hofu ya mambo mengine ile inayoleta maswali maswali kwenye mioyo yetu ya kwamba hivi hili na lile litakuwaje, litafanikaje, nitafanya fanyaje, nitawezaje. Hofu na mashaka vikisha kuondoka, Roho Mtakatifu huwa anapata mazingira rafiki sana ya kukaa ndani ya mtu. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 11 mpaka wa 13. Luka kwa mara nyingine tena anaandika Luka 11 mstari wa 11 mpaka wa 13. Luka anaandika kwenye mistari hiyo anasema 11 mpaka mstari wa 13 anasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu najua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Anaelezea kwa habari ya mambo kadha wa kadha hapo. Yani niandike, naomba andika hapo pointi ya 6, na nikishamaliza 6 nitasema na ya 7. Tazitaja hizo pointi kwa haraka haraka, alafu baada ya hapo tukamwombe Mungu na kisha tutawanyike. Yani jambo la 6 linaloweza kutusaidia sisi watu wa Mungu ili kujazwa na Roho Mtakatifu ni kukubali, kukubaliana na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kukubaliana, kukubali au kukubaliana na kujazwa na Roho Mtakatifu. Je, unakubali? Unakubali, yani ndani ya moyo wako wewe unakubali na unakubaliana. Imani zingine zinafundishwa na zinawaaminisha watu kwa habari ya kutokujazwa Roho Mtakatifu. Sasa inawezekana umeokoka hivi hivi, yani, lakini je, unakubaliana? Unakubaliana na hili fundisho hili la kujaa Roho Mtakatifu? Hivi ukikaa hivi, yani mwenyewe binafsi unakubaliana? Pengine huko hapa haukubaliani. Yaani ni kama moyoni hivi unapinga hivi kwamba bwana wanasemaga hivi hivi yani. Na pengine wanahubiri hivi hivi yani. Pengine wanafundishaga tu hivi hivi. Unakubaliana, yani unakubali kwamba hiki kitu hiki kinachosemwa ni kweli kabisa. Unakubaliana. Usipokubali kujazwa haiwezekani. Usiposema ndiyo kabisa, ni kweli naamini, nakubaliana na kujazwa Roho Mtakatifu, usipofika hatua hiyo kwenye maisha yako, yani tusipofika ile hatua ya kukubaliana na kujazwa Roho Mtakatifu, hata iweje hatutajaa. Na kama bado unaendelea kuamini kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu fulani fulani hivi, yani pengine unasema Roho Mtakatifu mbona huyu ni kwa ajili labda ya wahubiri huyu, yani Roho Mtakatifu mbona huyu, mimi mbona sio mwinjilisti? Roho Mtakatifu bwana ni kwa ajili ya wainjilisti. Unaweza ukasema Roho Mtakatifu mbona huyu ni kwa, mbona mimi sio mchungaji, huyu bwana huyu ni wa wachungaji. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu. Yani unakubaliana au unapinga au unaona ni kama sio kwa ajili yako? Yani jambo la sita linaloweza likatusaidia katika kujazwa na Roho Mtakatifu, na yataja tu haya mambo mawili, ni kuyatoa maisha yetu kikamilifu kwake. Wakati waimbaji wanasogea kwenye maiki, jambo la sita ni kuyatoa maisha yetu kikamilifu kwake. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inaandika vizuri kwa sana, yani toeni miili yenu iwe dhabihu. Unapoyatoa maisha yetu kikamilifu kwa Bwana, unayamimina maisha yako kikamilifu mzima mzima hivi kwa Bwana, yani unayatoa kwamba Mungu, mimi ni wa kwako, mimi sina mwingine, yani mimi Mungu ni wa kwako.
Kwa kuyadhabihu maisha yako kikamilifu kwa Bwana, unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu. Jambo la saba na la mwisho, kuishi maisha ya kumtii Mungu. Kumtii Mungu huwa kunapelekea wanadamu sisi tuliokoka kujazwa Roho Mtakatifu kirahisi sana. Yani sura ya 5 kwenye Matendo ya Mitume 5 mstari wa 32, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32, Biblia inaeleza vizuri sana, anasema na sisi tumashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Biblia inasema na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Mungu kwake wala sio shida kuwapa watu Roho Mtakatifu, na hasa watu wale ambao wanaishi maisha ya kumtii yeye. Kwa kumtii Mungu kuna rahisisha sana mwanadamu kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nilidhani waimbaji watakuwa wameshafika tayari, huku na sisi wengine tukiwa tumesimama sasa kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu ya jioni ya leo. Tumeongea mambo mengi kuhusiana na hatua za kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunataka tukamalize ibada yetu kwa kumuomba Mungu kutokana na faida nyingi sana za Roho Mtakatifu. Ni hasara sana kuishi pasipo Roho Mtakatifu, na sio tu hasara, lakini hailipi hata kidogo kama tutakuwa tumeokoka hivi alafu nguvu hizo za Roho Mtakatifu haziko ndani yetu, au kama ziko zikiwa ni chache hivi, itakuwa ni hasara na pengine inaweza ikatugharimu kwenye yale maeneo ambayo hatukuyatarajia. Ni tunataka tukamwombe Mungu jioni ya leo kwamba sisi jioni ya leo tulioko hapa tukawe ni miongoni mwa wale watu ambao wamejazwa kwa nguvu ya hiyo Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu maisha ya kumcha Bwana na hata maisha mengine tu ya kawaida yanakuwa hayana matunda wala hayana faida iwayo yoyote. Yani nikuombe sasa ufunike macho yako, na ukiwa umefunika macho yako huku ukiwa unatafakari kwa habari ya jioni ya leo, tutakuwa tunaimba kidogo sana, alafu baada ya hapo tunataka tukamwombe Bwana ya kwamba na sisi tulioko hapa watu wa TAG Makambako mjini tukawe ni miongoni mwa watu wale ambao wamejazwa kwa huo uweza na kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaimba kidogo, alafu baada ya hapo tunakwenda kumwomba Mungu. Oh, kama yala, kama yala tafutavyo maji ya mto, Baba nafsi yangu yakutamani. Oh, kama yala, kama yala atafutavyo maji ya mto, Baba nafsi yangu yakutamani. Imba unijaze, Roho Mtakatifu, uniweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba nafsi yangu yakutamani. Imba unijaze, Roho Mtakatifu, uniweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba nafsi yangu.
Imba unijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
uniweke
niweke karibu nawe,
nirejeshe
furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Imba unijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
uniweke
niweke
karibu nawe,
nirejeshe
furaha ya wokovu. Baba,
nafsi yangu ya kutamani.
Imba unijaze,
Nijaze
Weza ukainua mikono yako mbele za Bwana jioni ya leo. Weza ukainua mikono yako mbele za Bwana jioni ya leo. Karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba,
nafsi yangu ya kutamani.
Nirejeshe,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Nirejeshe,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Nirejeshe,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Ukiwa umefunika macho yako na umeinua mikono yako mbele za Bwana, pasipo Roho Mtakatifu wala huwezi kufika mbali, wala zile faida, mambo yale ya ziada ambayo Mungu ameweka ndani yako unaweza usiyaone, kaendelea tu na maisha kama wanadamu wengine, wala huwezi kuona wewe ni wa thamani kwa kiwango gani. Ziko faida nyingi sana, lakini leo tumeziongea hiyo faida moja, na pengine kwa faida hiyo hiyo tu moja unaweza kasema kabisa kwa kujitafakari toka moyoni, unasema mimi niko hapa namtaka sana Roho Mtakatifu, na tena ni shauku yangu na mimi pia kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pengine umekaa kwenye ukame kwa miaka mingi, wala huwezi kuona kama wokovu unalipa, na wakati fulani unaweza ukaona kama uko jirani kabisa na kurudi nyuma, naona kuona kama uko jirani kabisa na kuachana kabisa na huyu Mungu. Uko hapa unasema namhitaji Roho Mtakatifu na yeye akae ndani yangu. Unaweza ukainua mkono wako moja mbele za Bwana, alafu kwa kuinua kwako huo mkono mbele za Bwana huku ukiwa umemaanisha sana, na kama unaweza kuona iko haja ya kuja mbele ili na wewe pia uwekewe mikono, wazee wa kanisa wako tayari, wazee wa kanisa wanaweza kukuwekea mikono ili na wewe pia ukajazwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Basi unaweza ukawa unapaza sauti yako mbele za Bwana, unajiombea wewe mwenyewe kwa maneno yako ya kwamba na mimi natamani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kama unaona iko haja ya kuja mbele, unaweza ukapita huku mbele, alafu mchungaji wetu msaidizi yeye atakuwa anatuombea kwa ujumla kama kanisa, na sisi tu pia kwa ujumla wetu tutakuwa tunamwomba Bwana ya kwamba jioni ya leo ikawe ni jioni ya kila mmoja kujazwa tena nguvu ya Roho Mtakatifu. Wala yale maisha ya ukame hayana faida. Maisha ya ukame ni hasara sana, isipokuwa maisha ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hayo ni maisha yanakuwa ni maisha laini kabisa, yanakuwa ni maisha ya kufurahia haya maisha ya kuokoka. Mchungaji msaidizi atakuwa anatuombea. Kama unaona iko haja ya kupita huku mbele, unaweza ukakimbia mbele. Karibu mchungaji msaidizi kwa maombi yako kwa kuliombea kanisa la Bwana.
Sante mwaminifu Bwana unayetupenda, libarikiwe jina lako kwa ajili ya maneno yako yenye uzima. Baba, tazama tunayasikia Hayo yaliyotamaniwa tangu zamani. Mungu wa mbingu na nchi alitamani Musa watu wote wajazwe, maana alijua wakisha kujazwa, Mungu wa mbingu na nchi, kila moja atakuelekea wewe, na tabia zake mfalme na maisha yake yatakwenda kufanania wewe uliye juu, kwa kuwa Yesu ulisema atakapokuja huyo Roho, Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya neema yako na mafundisho haya ambayo Bwana sisi tunayapata. Tazama, Yoeli alitabiri kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nitakapowamwagia watu wangu Roho huyo Mtakatifu, Bwana wa mabwana mfalme, wana wenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Kwa kuwa Bwana sisi tumefikia kipindi cha muhimu ambacho Yesu anapopaa kwenda mbinguni, Baba ulikataa kabisa wanafunzi wasifanye chochote, waingoje ahadi ya Baba kutoka juu. Mungu wa mbingu na nchi, nasema asante kwa kuwa unaendelea kusema na mioyo yetu, kwa kuwa Bwana wa mabwana, ziko faida za ajabu sana watu watapokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Wewe Bwana wa mabwana ulisema asiye na huyo Roho Mtakatifu huyo sio wake Bwana. Baba, na zipo ishara ambazo wewe umetuelekeza kwamba ishara mojawapo ni kunena mbele zako Mfalme Mungu wa mbingu na nchi. Nasema ni asante kwa kuwa unaendelea kusema na mioyo yetu. Baba, ni nani ni mwenye shauku, lakini Bwana wa mabwana, Daudi alisema nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana, heri wakao nyumbani mwako wanakuhimidi daima, heri ambao nguvu zao zatoka kwako. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinatoka kwako Bwana. Baba, ninaomba tusaidie, ulisaidie kanisa la nyakati za mwisho, maana hatuwezi kufika mbali kama mtumishi wako alivyohubiri mahali hapa, kama tutakuwa na huyo Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anatutia kwenye kweli yote, huyo ndiye anayeweza kutufariji, huyo ndiye anayehakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Bwana wa mabwana, naomba neema yako Mfalme Bwana ikatende kazi. Mungu uliye juu, tazama, ulisema kwa kinywa cha Petro kwamba tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako Bwana, pate kumtuma Kristo Yesu mliahidiwa tangu zamani, zipate kuja nyakati za kufanywa upya vitu vyote. Roho Mtakatifu ndio unahusika kwa kizazi chetu sasa, maana Mungu Baba ameketi mkono wa kuume wa Mungu, lakini Yesu Kristo Bwana ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na Mungu Baba ameketi katika kiti chake cha enzi, lakini Bwana Roho Mtakatifu yuko katika kizazi hiki cha neema akiwahudumia watu wako. Baba Mfalme, ninaomba neema yako na Roho Mtakatifu akapate kutembea kila mmoja Bwana akaone shauku ya kumpata huyo Roho Mtakatifu. Mambo mengi ya dunia yanaingia na kuwakamata watu wako, kwa kuwa Bwana Roho wa neema aliondoka, lakini Roho huyo wa neema akiwepo ndani mwetu hakuna chochote kitaingia. Maana Bwana wa mabwana, Mfalme wa mfalme, akina Samsoni walifanya mambo makubwa, maana imeandikwa Roho wa Bwana akanijilia kwa nguvu. Bwana alipokuja kwa nguvu ndipo mambo makubwa yalipofanyika. Kama Roho Mtakatifu anakuwa hayupo, Bwana wa mabwana, watu wako hatuwezi kushinda. Sante kwa ajili ya mafundisho haya, naomba ukayabariki maneno yako, ukalibariki kanisa lako, vijana wa kiume na wa kike, wa baba na wa mama, watoto wetu Mfalme, wakaonesha huku jambo hili lililotamaniwa tangu zamani. Asante Bwana wa mabwana, kwa kuwa wewe umesema na mioyo yetu. Tunajitoa kikamilifu kabisa mbele zako, ili Roho Mtakatifu, Roho wa neema akae kwetu Bwana. Hapo ndipo tutakapokuwa majasiri katika kuyafanya mambo mengi, Bwana wa mabwana, Mfalme, katika ulimwengu huu. Bwana, tazama wakati huu Mfalme, wakati mtumishi wako amenyamaza, Roho wa neema utaenda kusema na mioyo yetu, maana wewe Bwana wa mabwana utuombea kwa kuugua kwa kiasi kisichoweza kutamkwa. Tunapokwenda kutawanyika, maneno haya hayatatupotea. Kila mmoja anatembea Mfalme akijihoji kama kweli Roho wa neema anajidhihirisha kwake. Sante Bwana kwa kuwa wewe utaenda kusaidia. Kambariki mtumishi wako aliyeleta masomo haya, maana ni ya muhimu kwa kanisa Baba la leo na nyakati za mwisho, maana Bwana huyo Roho Mtakatifu atatusaidia hata Yesu anaporudi, maana atatupasha yale ambayo Bwana wa mabwana wewe unataka sisi tuyajue. Ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi naomba na kushukuru, amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya kumshukuru. Mungu wa mbinguni awabariki na tukawe na wiki njema ya baraka, furaha na mafanikio tele kutoka kwa Bwana.